Amen. Wamama mpo? Wamama mpo? Mmependeza. Mmependeza sana. Mungu awabariki. Mungu awatunze sana. Amen. Ni wakati mzuri na ni saa ambayo Mungu ametupa tena kibali cha kuweza kusimama tena mbele yenu, mimi kama mama, na leo ni siku ya wamama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nina neno la kimama. Haleluya. Amen. Nipende sana kusema toka nimefika mahali hapa Njombe, nimewaona wanawake na wamama mkiwa pamoja na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Katika hali zote. Haleluya. Huenda nimekuwa sio mama mzuri sana, lakini ninaomba mnisamehe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati labda umenieleza kitu, umenieleza jambo, ukaona labda sijakusikiliza, ninaomba unisamehe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni wamoja, mimi ni mama. Kwa hiyo kama nakosea, hata wewe mtoto huna budi ya kuja kuniambia mama, hapa umekosea. Bwana Yesu asifiwe. Niko tayari kuonywa. Haleluya. Ninawapenda sana wamama wa Njombe. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini siku zinavyoenda mbele Mungu atatukusanya zaidi. Haleluya. Tutakuwa wengi, tutakuwa maelfu wa mama. Tutakusanyika Morogoro ambapo tunatakiwa kufanyia makongamano, masherehe, tutakuwa wengi. Haleluya. Tunaamini katika Mungu. Si mnaamini? Mimi ninaamini zaidi Mungu atatufanya tuwe maelfu kwa maelfu wanawake, tena majasiri. Bwana Yesu asifiwe. Mungu mwenyewe, Biblia inasema wanawake ni jeshi kubwa. Haleluya. Sisi ni jeshi kubwa, sisi ni jeshi ambapo tukisimama tunaweza kufanya makubwa. Haleluya. Niwatie moyo, hakuna jambo gumu kwa Mungu wetu ambalo linashindikana. Haleluya. Mwanamke, usijione mnyonge, usione kama huwezi, usione leo nina tatizo hili. Mungu wako ana majibu. Bwana Yesu asifiwe. Usikate tamaa, usichoke. Usichoke, usikate tamaa, yaani usikatishwe tamaa na chochote. Mwambie Mungu, hapa nilipo nina shida, mimi mwanamke na tatizo, nimeachwa na mume, ndoa yangu haiko salama, nina shida nyingi, Mungu nisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Tunaye Esther katika Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Ilitokea siku hizo za mfalme Ahasuero. Bwana Yesu asifiwe. Na alikuwepo pia Mordekai. Haleluya. Alikuwepo pia Haman. Bwana Yesu asifiwe. Ilitokea nani Haman akawa hawapendi Wayahudi katika ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu alimchagua nani? Esther, mwanamke jasiri, ili aweze kusimama na kuwatetea Wayahudi katika ufalme wa Bwana Yesu asifiwe. Leo hii na sisi wanawake ni majasiri, tunakwenda kusimama ili ufalme wa Glory usimame. Bwana Yesu asifiwe. Ili ndoa zetu zipone. Haleluya. Hatutakatishwa tamaa, hatutayumba, tutasimama kwenye ujasiri ambao Bwana ametupa. Haleluya. Ninaomba nisome maneno machache kwenye Biblia. Esther 4:16. Au kwanza nitakwenda kusoma kwenye Samueli wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Samueli wa kwanza pale tunaenda kumwangalia mwanamke Hana. Haleluya. Mstari wa kwanza, sura ya kwanza mstari wa 8. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 8. Tunakwenda kuangalia wanawake ambao walitutangulia walikuwa majasiri kwa namna gani? Walikuwa hawakati tamaa kwa Mungu. Walikuwa hawalilii, hawawezi kumwacha Mungu kwa sababu ya matatizo na shida walizonazo. Bwana Yesu asifiwe.
Tunaenda kusoma. Elkana mumewe akamwambia Hana, unalilia nini? Kwani huli chakula? Umeona eh? Mume wake anamuuliza, kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10? Bwana Yesu asifiwe. Kama una mtoto mume ni bora? Sio bora. Bwana Yesu asifiwe. Mbona hamsemi? Watoto ni baraka. Haleluya. Mume ni zawadi kutoka kwa Mungu, lakini watoto ni baraka. Kama hauna, lazima moyo usononeke. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe na machungu, lazima uumie. Kuna majirani, kuna mawifi wapo. Bwana Yesu asifiwe. Mawifi hawajaokoka, hawamjui Mungu. Huna watoto, umekaa miaka 10 na kaka yao, wataacha kusema, wataacha kukwambia mbona wewe uzai, watakuita majina mengi, oh tasa, mgumba. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni mshindi. Haleluya. Tunamtumainia yeye. Yeye ni kila kitu, hashindwi, hajawahi kumwacha yeyote, hasa mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Imeishia mstari wa ngapi? Wa 9. Amen. Ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo. Naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana. Na naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana. Umeona? Akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ukiwa wewe ulitangulia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikiria kichwani mwake. Ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake. Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama anena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli alimdhania kuwa amelewa. Ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako. Hana akajibu akasema, hasha, bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimeimimina roho yangu mbele za Bwana. Usimdhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda mstari wa 17. Ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyomwomba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni mwaminifu sana. Hawezi kuacha kukujibu wewe. Hawezi kuacha kukupa wewe unachokihitaji na unachokitaka kutokea kwako. Bwana Yesu asifiwe. Hana aliambiwa nenda. Mume wake akamwambia, alianza kumjibu kwanza mume wako, nenda na haja zako Mungu ameziona. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo machozi na vilio kwenye maisha yetu vikome. Bwana Yesu asifiwe. Yeye Mungu kwa wakati wake atatujibu, atatutendea yale ambayo tunahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Usiende kutafuta msaada pengine. Usiende kulia kwa ndugu, ndugu hana msaada. Usiende kwa mganga kutafuta msaada. Kwa mganga ukienda unaenda kupotea moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tusimame tulie na Mungu wetu aliyetuweka hapa duniani kwa kusudi na mpango wake. Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi napenda nimshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wake Hana. Alituonyesha sisi njia na namna gani na sisi leo wanawake wa sasa tuweze kusimama, tusiwe ni watu wa kulialia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Aliyepata Esther naomba anisomee, maana muda wangu umeisha. Nimesema Esther 4:16. Esther 4:16. Aliyepata anaweza kunisomea.
Nitasoma Esta 4 mstari wa
Amen.
Wakusanye Wayahudi wote waliopo hapo Shushani, mkamfunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana. Nami na mjakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie. Basi Mordekai akaenda zake akafanya yote kama vile Esta alivyomwagiza. Amen.
Amen. Unajua pale kwenye utawala wa yule mfalme kulikuwa na utaratibu, hakuna mtu anayeruhusiwa kuingia kinyume na nini? Na utaratibu. Lakini Mungu alivyo ajabu akamfanya Esther akaingia nini? Kinyume cha utaratibu. Akaenda kufanya na kumwomba mfalme, kumwambia Bwana, muone Mordekai, angalia Hanan anataka kumwangamiza. Bwana Yesu asifiwe, pamoja na Wayahudi wote. Lakini Mungu akasikia maombi ya Esther pamoja na Wayahudi. Walifunga, waliomba, walijivika nini? Magunia, wakajipaka majivu, wakafunga na kuomba, wakamlilia Mungu, naye kupitia Mungu mfalme akafanyaje? Akasikia. Bwana Yesu asifiwe. Taifa la Wayahudi likawa huru na Mungu akawaona. Haleluya. Na leo sisi Mungu anatuona tuwe huru, kwa maana yeye ni mwaminifu, hajatuacha hata siku moja wala kutupungukia. Bwana Yesu asifiwe. Neema hii ambayo tulionayo chini ya mtumishi wa Mungu Gervas, ambayo amewekwa na Mungu na ambaye amemwamini na kumleta Njombe na dunia, tuzidi kukaa chini kwenye huu mkono wa Mungu ambao ni hodari. Tuzidi kusimama katika utimilifu, tusiumbishwe, tusibabaishwe na chochote. Niwatie moyo wa mama, tusiumbishwe jamani. Mungu wetu ni mkubwa. Acha haya yanayoonekana katika ulimwengu wa macho yaonekane na yatapita. Bwana Yesu asifiwe. Lipo kusudi ambalo Mungu alilionekania kwa Esther. Alijua, yani Mungu alijua kwamba Esther ni lazima apite kwenye ufalme, na pamoja na kwamba yeye ni mwanamke, ilikuwa siku hiyo wanachaguliwa, walikuwa wanawake wengi wamepanga mstari. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu alifanya Esther aonekane. Haleluya. Kwa sababu Esther ni mcha Mungu. Esther alikuwa ni mtakatifu. Esther, isingekuwa Esther ni mtakatifu, Mungu asingemchagua. Bwana Yesu asifiwe, kwa ajili ya kusudi na mapenzi yake kwa Wayahudi. Haleluya. Kwa hiyo Mungu amekuchagua wewe mwana Glory leo hii kwa ajili ya wewe usimame kwenye kusudi, uwafanye na wanawake wengine wengi. Hapa tumesomewa risala, tuko wanawake 100 na ngapi? Na 120. Twende tusimame kwenye lile kusudi ambalo Mungu ametupa. Tuombe kwa Mungu, tufunge, tumlilie yeye usiku na mchana. Tumwambie Mungu, tunahitaji wanawake, tunahitaji wenzetu wapo duniani, wako sehemu nyingi. Wengine ni walevi wanalewa, wengine mpaka wanawake wanavuta bangi, wanavuta sigara. Bwana Yesu asifiwe. Wamelewa na madawa ya kulevya. Haleluya. Ni wanawake wenzetu, ni wanawake ambao wana shida, wana matatizo mengi, wako huko. Je, wewe ambaye umepewa neema hii na kusudi hili, umemwelewa Mungu wa Glory? Bwana Yesu asifiwe. Simama mwanamke, simama kwenye zamu yako. Bwana Yesu asifiwe. Tuwapate wapi wanawake waombolezaji? Haleluya. Ni Glory. Tusimame wanawake, tuomboleze kwa Mungu wetu, awalete makundi maelfu kwa maelfu, atukusanye tuwe wengi, yaani tukavune na Bwana Yesu akatusaidie. Tuwashuhudie wanawake ambao wameshindwa, hawaoni msaada. Kazi yao ni kwenda kwa waganga, kazi yao ni kulewa. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini tutafanya hivyo na Mungu akatusaidia. Haleluya. Mungu akatusaidie sana, tusiache. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati ambao hakika wenzetu wanateseka. Mwingine ameachwa na mume wake, ameachwa na watoto, anashindwa hata kuja kanisani. Nikienda kanisani nitafanyaje? Jua watoto watakula nini? Bwana Yesu asifiwe. Anaona nikatafute kazi au nikafanye kazi, anafanya kazi ambazo hazifai katika jamii ili kuwalea watoto. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tumombe Mungu neema yake itushikilie, neema yake itukumbatie, neema yake isituache. Bwana Yesu asifiwe. Maana mwisho wetu ni mwema na ni mzuri. Mungu anaenda kutufanya kuwa baraka kwa wengine. Mungu anaenda kutukusanya maelfu kwa maelfu kwa ajili yake mwenyewe. Haleluya. Tusizimie mioyo. Nawapenda sana wamama. Acha Mungu akatubarikie, akatuzidisha na hata uzao wetu ukabarikiwa. Haleluya. Uzao wetu kwenye maisha yetu ukawe wa baraka. Tukamwombe Mungu kila ambacho Amekiweka kwenye maisha yetu, na hasa ule uzao wa matumbo yetu ukawe baraka hata kwenye siku ambazo ziko mbele na zijazo. Haleluya! Walio wake wakapate wanaume walio bora. Haleluya! Walio waume tuwaombee kwa Mungu wakapate wanawake bora. Bwana Yesu asifiwe. Kama hivi leo sisi tulivyo wamama bora, tumekusanyika mahali hapa tukimwabudu Mungu, tukimshangilia. Acha na Mungu akawafanye watoto wetu wawe baraka huko ulimwenguni. Haleluya. Amen.